Familia ya mshindi wa kwanza wa medali ya dhahabu ya Olimpiki nchini Kenya katika mchezo wa Mexico City mwaka 1968 Naftali Temu inaomba msaada kwa matibabu kwa mkewe Pasifika Mong'ina Temu ambaye ana umri wa miaka 77. Miguu ya Bi Mong'ina imevimba na kuilazimu familia yake kutafuta usaidizi wa kifedha kutoka kwa serikali na watu wengine wanaomtakia heri. Familia ya mwanariadha huyo aliyewakilisha nchi katika uhuru imetumia rasilimali zote katika matibabu na hata umiliki wa kipande cha ardhi chenye ukubwa wa ekari 6 kimezuiliwa katika hospitali ya rufaa Nyamira kutokana na deni la 200,000 na shilingi 50,000. Temu alishinda dhahabu ya kwanza nchini katika mbio za mita 10,000 kwenye michezo ya Olimpiki ya mwaka 1968 huko Mexico. Temu alifariki Machi mwaka 2003 akiwa na umri wa miaka 58 baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Naendelea tu kupata sita sita, angali Mungu iko. Kama sasa mimi ni mgonjwa, nimezunguka mahospitali, napeana ile pesa nilikuwa naye, nimelipa mpaka nimeishiwa sasa. Niko hivyo bila mumeniona, angali tu nakaa hivi, lakini Mungu iko na mimi. Nilikuwa nataka serikali inisaidie, lakini nimejaribu, nimejaribu mpaka nimekosa.